Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na silsila yetu ya majawabu ya kielimu kwa Sufi Muhsin Bute hadana Allahu wa iyyahu ila alhaqi, kutokana na mashambulizi yake na urongo wake dhidi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa ambao yeye anawaita mawahabi. Na katika majlisi yetu ya leo biidhnillahi taala tutamfahamisha huyu kijana juu ya kile ambacho wamemezeshwa na kukaririshwa katika kuwatukana kwao Ahlus Sunnati wal Jamaa ambao wanawaita mawahabi kwamba ni mujassima.
Na hakuna wahabi hata mmoja ambaye si mujassim.
Ni jambo ambalo si geni, ni jambo limeshuhurika katika ndimi zao hawa masufi, kuwatukana kwao hao wanawaita mawahabi kwamba ni mujassima. Neno hili katika ndimi zao limekuwa likikaririka mara kwa mara, lakini kwa hakika inaonekana wazi kwamba wanatamka kitu wasichokijua, wanatamka kitu wasichokijua. Kwa hiyo leo biidhnillahi taala tutamfahamisha juu ya hilo, na pia tutamfahamisha kwamba kwa hoja ambazo wanazitumia wao za kiakili kuwatukana Ahlus Sunnati wal Jamaa kwamba ni mujassima, inalazimu na wao pia ni mujassima. Hao akina Muhsin Bute na Ashaira kwa ujumla nao pia ni mujassima mushabbiha, kwa sababu wao wanatumia hoja za kiakili wala si hoja za kimaandiko, ni hoja za kiakili kwamba madamu akili zetu hazijakubaliana na hiki ambacho kwamba wanakiamini hawa mawahabi, basi wao ni mujassima. Kwa hoja hizo basi wao pia Ashaira watakuwa ni mujassima mbele ya watu waliotumia hoja za kiakili kama wao, hoja ndiyo hizo hizo, kisha watakuwa hawana majawabu. Kijana huyu katika maelezo yake akafikia kipengele cha kuzungumzia makundi, akadai kwamba ni makundi yaliyopotea, na akasema kuwa miongoni mwa makundi yaliyopotea ni almujassima walmushabbiha, ni kipote cha almujassima au almushabbiha, watu wenye kumtia Allah tabaraka wa taala kiwiliwili na wenye kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe vyake. Akasema
Almujassima ni kipote ambacho champatia Mwenyezi Mungu viungo. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu ana uso, Mwenyezi Mungu ana mikono ya hakika, ana macho, Mwenyezi Mungu ana nyayo, Mwenyezi Mungu ana muundi, Mwenyezi Mungu ana mguu na namna kama hiyo. Hawa ndio huitwa kina nani hawa? Mujassima.
Yani kwake yeye huyu kijana na Ashaira wote watu wa bid'a, tajisim ambayo kwamba wao wanaikusudia ni kule kuitakidi kwa Ahlus Sunnati wal Jamaa kwamba Allah ana uso, Allah ana mikono miwili, Allah ana macho. Ukiitakidi hivi tu na ukimthibitishia Allah tabaraka wa taala sifa hizi, basi wewe ni mujassim mbele yao, kwamba umemtia Allah subhanahu wa ta'ala kiwiliwili. Ukiwauliza sasa hawa Ashaira, je, mmepata wapi, ni mahala gani amesema Allah au amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Kwamba haifai kumthibitishia Allah sifa hizo? Au ni mahala gani amesema Allah tabaraka wa taala kwamba mimi sina sifa, sina macho wala sina miguu wala sina uso? Hawana majawabu zaidi ya kwamba ni akili zao tu ndio zenye kuhukumu hivyo. Sasa kama hamna dalili ni mahali gani amejikanushia Allah tabaraka wa taala sifa hizo, mnajitiaje ujasiri wa kuzikanusha na kuzikataa sifa hizo na kuwatukana wale wenye kuitakidi sifa hizo kwamba Allah yuko nazo, hali ya kuwa Qur'ani mwenyewe Allah tabaraka wa taala yako maandiko mengi ambayo yanaonesha amethibitisha kwamba yeye sifa hizo anazo. Hamuoni kama hayo ni matatizo ya ufahamu mliokuwa nayo? Bali hamuoni kwa itikadi hiyo na kwa mapito hayo kwamba ninyi ndiyo mnaomfananisha Allah tabaraka wa taala na viumbe? Maana inaonekana wenzetu nyinyi mshamuona Allah, inaonekana nyinyi mshamuona Allah tabaraka wa taala, kwa hiyo mnajua jinsi yalivyo. Kwa ninyi ndio mnamfananisha Allah subhanahu wa taala na viumbe. Kwa mfano, wewe hujawahi kuniona mimi Bwana Muhsin Bute, hujawahi kuniona wala hunijui, sawa? Sasa kama hujawahi kuniona mimi nikajielezea kwamba mimi niko hivi na hivi na hivi, kwa mfano nikajielezea kwamba mimi ni mfupi, mimi nina sifa hii, lakini wewe cha ajabu ukakurupuka kukataa kwamba sio kweli. Sasa atakayeonekana kwamba ana matatizo ni nani hapa? Bila shaka utaonekana wewe una matatizo. Kwa nini? Kwa sababu unanikatalia vipi mimi kwamba sina sifa hiyo wakati mimi ndo nakueleza kwamba mimi nina sifa kadha kadha kadha, mimi ni mfupi, mfano mimi ni mfupi, mimi ni mweusi, sawa? Mimi ndo nayekueleza. Wewe unakataa, unasema hapana, si kweli, wewe huko hivyo. Bila shaka wewe ndio utaonekana una matatizo wewe ya ufahamu na uelewa. Lakini yule ambaye kwamba atakayenikubalia mimi kwa sababu mimi ndiyo nimesema kwamba mimi ni mweusi, mimi ni mfupi, huyo ndio ana akili huyo, na huyo ndio anaelewa, kwa sababu mimi ndiye ninayejifahamu nikoje. Sasa wewe unanikatalia mimi wakati hunijui, huoni kama una matatizo ya ufahamu? Huo ni mfano mdogo. Sasa ndani ya Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe anajithibitishia kwamba ana uso, sawa? Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Yeye mwenyewe Allah ndani ya Qur'an anajithibitishia kwamba ana mikono miwili. Ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha kwamba Allah ana mguu. Sasa kutokea wewe ukasema kwamba hapana, sio kweli, Mungu hana mkono, hana mguu, wewe una matatizo ya ufahamu. Kwa hiyo inaonekana sasa wewe unamfahamu, ushamuona Mungu wewe. Kwa hiyo nyinyi kwa hakika kabisa ndio wenye kumfananisha Allah tabaraka wa taala na viumbe, na wala sio hao mnaowaita mawahabi. Lakini huyu kijana akaendelea akasema kilichopelekea, yani kwamba kilichowapelekea hao watu kuwa na itikadi hiyo ni kutumia kwao baadhi ya maandiko vibaya. Na akamalizia akasema hakuna wahabi yoyote, hakuna wahabi hata mmoja isipokuwa wahabi huyo ni mujassim,
na hakuna wahabi hata mmoja ambaye si mujassim.
Majawabu yetu, kwa hakika nyinyi mnatakikana mfahamishwe tajsim maana yake ni nini, na ili mtu awe ni mujassim anatakiwa aseme vipi, aamini vipi ndio aambiwe kwamba ni mujassim. Nyinyi hamjui, wallahi wa billahi wa tallahi, kwa hakika hamjui tajisimu ni nini, na ili mtu awe ni mujassim anatakiwa awe anaitakidi vipi ndio aambiwe kuwa ni mujassim. Na kwa sababu ya ufahamu wenu huo mbovu, Ndiyo maana pia hata nyinyi wenyewe wako watu ambao wana ufahamu mbovu kama wa kwenu nyinyi Ashaira, ambao wamewakufurisheni nyinyi pia Ashaira. Wamesema wazi kwamba Ashaira ni mujassima. Nini kimewapelekea? Kilichowapelekea wao kusema hivyo ni kwa sababu ni ufahamu mbovu kama huo wa kwenu ndio wako nao. Sasa mtawajibu vipi? Mtawajibu vipi nyinyi? Mnajinasuaje nyinyi Ashaira kwamba ninyi sio mujassima? Kwa sababu watu hao wametumia ufahamu kama huo wa kwenu, ndio wako nao ufahamu huo. Mfano, Mashia wao wanasema wazi, Ashia wanasema wazi, Ashaira nyinyi ni mujassima, mmemtia Allah tabaraka wa taala kiwiliwili, mmembandikia Allah subhanahu wa ta'ala sifa za viumbe, kwa hiyo ninyi ni mujassima. Bali wako waliofikia kusema Ashaira ni akhbath, ni watu wachafu kuliko hata majusi. Sasa niambieni, mtakuja kujibu vipi hapo? Mmoja katika wanawachuoni wa Kishia anajulikana kama Abul Hasan Ash-Sha'rani, alipokuwa anakifanyia taaliq kitabu cha mwanawachuoni wao Usulul Kafi, kitabu cha Almazindirani kwenye juzuu ya 3 kurasa 202, Abul Hasan Ash-Sha'rani anasema al-amru athani anna kathiran min muhaddith al-amma, hakika wengi katika muhaddithina wa kisunni wal karramiyya na al-karramiyya balil asha'ira yuthbituna lahu ta'ala sifatil jismi, wanamthibitishia Allah tabaraka wa taala sifa za kiwiliwili cha kibinadamu, walawazim aljismiya, na pia wanamthibitishia Allah yale yenye kulazimiana na kiwiliwili. Wayatabarrauna min at-tajsim, lakini cha ajabu wanajifanya wanajiweka mbali na tajisim, wanasema kwamba wao hawana itikadi hiyo. Akatoa mfano akasema, mathalan yaqulun innahu ala al-arshi haqiqatan, mfano wanasema kwamba hakika yeye Allah yuko juu ya arshi yake kwa hakika. Kauli hii nyinyi hamuisemi Ashaira, tuliacha hilo. Akasema wa innahu yura fil akhirah, na wanadai wanasema hakika Allah ataonekana akhirah. Hapa Muhsin Bute, je, wewe huitakidi na Ashaira hamuitakidi kwamba Allah tabaraka wa taala ataonekana siku ya kiyama na waumini? Bila shaka mnaamini hilo na mnakubali, Ashaira wote mnalikubali hilo kwamba Allah ataonekana siku ya kiyama na waumini, waumini watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Shia anakwambia wale wenye kuitakidi hivyo hao ni mujassima, sawa? Lakini watu hao wenye kuitakidi hivyo, wanapoitakidi hivyo wanasema walakin laisa jisman, wanadai kwamba Allah sio kiwiliwili, pamoja na kwamba wanasema ataonekana. Wa hadha tanaqudhun, na huu ni mgongano. Yaltazimuna bihi, wanaolazimiana nao, wala yubaluna, na wala hawajali. Wa hadha yadullu ala adami tafattunihim, na hili lajulisha kule kuto kufahamu kwao, likathirin min lawazimil bayina, mengi katika mambo ya lawazim zilizokuwa wazi. Aidan vile vile, wa indana huwa ainu tajsim, na kwetu sisi hiyo ndiyo tajisimu yenyewe, kudai kwamba Allah ataonekana siku ya Kiyama, hiyo ndiyo tajisimu yenyewe. Kwa hiyo Bwana Muhsin Bute, nyinyi Ashaira ni mujassima na nyinyi pia ni mujassima vile vile, mna itikadi ya Mungu mtu mbele ya Shia. Shia wana ufahamu na uelewa wa kiakili kama uelewa wenu, kama vile mlivyoelewa nyinyi kwamba ukisema tu kwamba Allah ana uso, ana macho, tayari wewe umemjalia kwamba Allah ni mwili. Basi kadhalika mbele ya Shia, kila ukisema kwamba Allah ataonekana siku ya Kiyama, basi kadhalika umemjalia Allah kwamba ni mwili, kwa sababu kwa akili kama hiyo inawezekanaje Allah aonekane siku ya Kiyama? Inawezekanaje aonekane?
Watu wamuone, kama atakuwa sio kiwiliwili, kama hatakuwa yuko mahala fulani. Kwa mujibu wa akili hizo na hoja hizo, mnakufurishana wenyewe kwa wenyewe, na hiyo ni dalili ya kwamba kumbe nyote hamujui nini tajisim, na ili mtu awe mujassim anatakiwa aitakidi vipi ili awe mujassim. Bali kwa uelewa wenu huo nyinyi wote mnakufurishana, sawa? Kwa sababu hata Shia naye atakwambia anakubali kwamba Mungu yupo, sawa? Mbele ya mtu mwingine mwenye akili kama hiyo na hoja kama hiyo atasema hapana, wewe ukiitakidi kwamba Mungu yupo, wewe unamja, wewe una itikadi ya Mungu mtu, una itikadi ya Mungu mtu. Kwa sababu akili haiwezi kukubali uwepo wa kitu kama itakuwa si kiwiliwili, kama kitakuwa hakina damu, kama kitakuwa hakina nyama, kama kitakuwa hakina roho, hakina uhai. Subhanallah. Sasa Bwana Muhsin Bute, natakiwa ujifunze ufahamu kwamba atajisim, tajisim ili iwe ni tajisim, ili mtu aambiwe kwamba ni mujassim, ana itikadi ya Mungu mtu, anamfananisha Allah na viumbe, ni mpaka atakapofananisha kile ambacho kwamba Allah amejithibitishia katika sifa zake, akikifananisha na sifa za viumbe wake, hapo ndipo mtu anapoambiwa kwamba ni mujassim au mushabbih, amemfananisha Allah na viumbe vyake. Lakini haiwi kumfananisha Allah na viumbe kwamba ni kuthibitisha yale ambayo amejithibitishia mwenyewe, abadan, haiwezekani. Hiyo sio tajisimu, hiyo sio tajisimu wala sio tashbih. Kama ikiwa kumthibitishia Allah zile sifa ambazo kajithibitishia mwenyewe kwamba hiyo ndio tajisimu, basi Waislamu wote ni mujassima. Kwa sababu nani asiyeikubali, asiyeitakidi kwamba Allah anasikia? Nani asiyeitakidi kwamba Allah anaona? Nani asiyeitakidi kwamba Allah ni mjuzi? Nani? Bila shaka Waislamu wote wanaitakidi kwamba Allah anaona, Allah anasikia, Allah ni mjuzi. Sawa eh? Kwa hiyo kama ikiwa kuthibitisha tu yale ambayo kajithibitishia Allah tabaraka wa taala ndio kumfananisha Allah na viumbe, ndio tajisimu, basi anayesema kwamba Allah anaona, anayesema kwamba Allah ni msikivu, anayesema kwamba Allah ni mjuzi, huyo pia ni mujassim. Kwa hiyo manake Ashaira pia ninyi ni mujassima, kwa sababu ukisema Allah anaona, mbona hata viumbe pia wanaona? Viumbe pia wanadamu si wanasikia? Viumbe pia nao si wana ujuzi? Ndio maana tunakwambia ili mtu awe ni mujassim, mushabbih, mwenye kumfananisha Allah na viumbe, ni mpaka aseme kwamba kusikia kwa Allah au kuona kwa Allah ni kama kusikia kwa viumbe wake. Ala, akisema hivi sasa na kuitakidi hivi, basi huyu ndiyo mushabbih, huyu ndiyo mujassim, ndiye anamfananisha Allah na viumbe. Lakini akisema tu kwamba Allah yuwasikia na usikivu wake na uoni wake haufananishwi na viumbe wake, huyo ndio yupo katika njia ya sawa sawa. Tumeelewana? Basi kadhalika, maadamu Allah amejithibitishia mwenyewe kwenye Qur'ani na Mtume kathibitisha kwamba Allah anaona, Allah ana macho, Allah ana uso, Allah ana mikono, haiwi kuthibitisha haya kwa Allah kwamba ni kumfananisha Allah na viumbe, maadamu hujafananisha. Tumeelewana? Kwa hiyo mtu akisema kwamba Allah ana uso, Allah ana macho mawili, Allah ana mikono miwili, Allah ana miguu, maadamu hajasema uso wake ni kama wa, huyu si mujassim, si mushabbih. Kama vile ambavyo hajawa ni mwenye kumfananisha Allah yule anayesema kwamba Allah anasikia, Allah anaona. Allahul musta'an. Na ndiyo maana itikadi yenu hiyo haijapatikana kwa yoyote katika salafu saleh. Yani hicho unachokidai kwamba ukisema kwamba Allah ana uso, Allah ana mikono, Allah ana miguu, kwamba huko ndo hiyo ndio tajisimu, hilo jambo halipo kwa yoyote katika wema waliotangulia. Nikisema as-salaf nakusudia masahaba, tabi'in, atba'u tabi'in na maimamu wetu waongofu Abu Hanifa, Malik, Ash-Shafi'i, Ahmad. Hakuna yoyote aliyesema kwamba eti ukisema kwamba Allah ana macho, Allah ana uso, Allah ana mikono, kwamba huko ni kumfananisha Allah na viumbe. Hakuna aliyesema hivyo kwamba hiyo ndio tajisimu, bali maana ya tajisimu hiyo ni maana ambayo imeletwa na wazushi, watu wa bid'a Aljahmiya, wafuasi wa Aljahm ibn Safwan At-Tirmidhi. Na ndiyo nyinyi ni wafuasi wa Jahmiya, yani nyinyi mnastahiki kuambiwa ni watu wa bid'a Aljahmiya, kwa sababu hamfuati itikadi ya masahaba wala tabi'ina wala atba'u tabi'in, bali mnafuata itikadi ya watu waliokuja baadaye kabisa. Kirejea kwenye Jami'u Tirmidhi, Sunanu Tirmidhi, Al-Imamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika sunani yake, kwenye hadithi nambari 661, babu ma jaa fi fadli sadaqa, kwenye mlango huo hadithi nambari 661, Al-Imamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala anasema naam, ni hadithi nambari 662, 662, hadithi ya Abu Huraira, Bwana Mtume amesema, inna Allaha yaqbalu sadaqata wa ya'khudhuha biyaminihi fayurabbiha li ahadikum kama yurabbi ahadukum muhrahu hatta inna al-luqmata latasiru mithla Uhudin, mpaka mwisho wa hadithi. Baada ya kuitaja hadithi hii akasema hakadha ruwiya an Malik wa Sufyan ibn Uyayna wa Abdullah ibn al-Mubarak annahum qalu fi hadhihi al-ahadith amirruha bila kaif. Hivyo ndivyo ilivyopokelewa kutoka kwa Malik, Sufyan ibn Uyayna na Abdullah ibn al-Mubarak kwamba wao wamesema zipitisheni hadithi hizi bila kutaja kaifia, yani bila kufananisha. Hakadha qaulu ahli al-ilmi min ahli sunnati wal jamaa, na vivyo hivyo hiyo ndiyo itikadi ya wanachuoni ambao ni ahli sunnati wal jamaa. Wa amma aljahmiyatu, ama aljahmiya watu wa bid'a, fa ankarat hadhihi riwayati, wao wamezipinga riwaya hizi. Waqalu hadha tashbihun, na wakasema hii ni tashbih, huku ni kumfananisha Allah na viumbe. Waliosema hivyo nkina nani? Jahmiya. Na ndivyo mnavyosema ninyi. Anasema waqad dhakara Allahu azza wa jalla fi ghairi mawdi'in min kitabihi al-yada was-sam'a wal-basara fata'awwalat al-jahmiyatu hadhihi al-ayat. Kwa hakika ametaja Allah tabarak wa taala katika sehemu isiyokuwa moja kwenye kitabu chake mkono, usikivu, uoni. Wakaja Jahmiya wakafanya ta'wili, wakazifanyia ta'wili aya hizi, wafassaruha ala ghairi ma fassara ahlul ilmi, na wakazifasiri kinyume na walivyozifasiri ahlul ilmi, wanawachuoni wa ahlus sunna wal jamaa. Na tafsiri ya Jahmiya ndiyo tafsiri ambayo mnakwenda nayo nyinyi almutasawifa wal ashaira. Waqalu inna Allaha lam yakhluq adama biyadihi, na wao wakasema kwamba Allah hakumuumba Adam kwa mkono wake. Waqalu, na wakasema inna ma'ana alyadi hahuna alquwa, na wakadai kwamba hakika maana ya mkono hapa ni nguvu. Hao ni Jahmiya wazushi ambao walikuja baadaye wakawa wanapinga sifa za Allah tabaraka wa taala. Na hivi ndivyo ambavyo kwamba ninyi mnavyoitakidi na mnavyofanya ta'wili, mnasema aliyadu ni quwa, ni nguvu. Sawa. Waqala Ishaq ibn Ibrahim, Imamu Tirmidhi asema, na amesema Ishaq ibn Ibrahim, innama yakunu tashbihu idha qala yadun kayadin au mithlu yadin au sam'un kasam'in, hakika si vinginevyo. Ishaq ibn Ibrahim katika wanawachuoni wa salaf anasema hakika si vinginevyo itakuwa ni tashbih, ni kufananisha pindi mtu atakaposema yadun kayadin, mpaka mtu aseme kwamba mkono wa Allah ni kama mkono wa fulani. Ukisema ni kama mkono wa, haya ndiyo makosa, na huku ndiyo kumfananisha Allah na viumbe. Au mithlu yadin, au mfano wa mkono wa fulani. Kisha akaendelea na akasema au sam'un kasam'in, au mtu atakaposema usikivu wa Allah ni kama usikivu wa, Sawa, akasema fahadha tashbih, huku ndiyo kumfananisha Allah na viumbe. Wa amma idha qala kama qala Allahu azza wa jal, ama mtu atakaposema akaitakidi kama alivyosema Allah, yadun wa sam'un wa basarun, akasema Allah ana mkono, ana usikivu, ana uoni. Wala yaqulu kaif, na wala asitaje kaifia, asiainishe. Wala yaqulu mithlu sam'i, na wala asiseme ni mfano wa. Fahadha la yakunu tashbiha, hii haiwi ni kumfananisha Allah tabaraka wa taala na viumbe. Wallahu taala a'la wa a'lam.